Nilipewaga jina nikaitwa Big Kate, nilibakizwa jina nikaitwa Big Kate, na kwa sababu nilikuwa napenda sana kurap, kwa hiyo dada alionipa jina akaniambia, wewe kwa hapa shuleni kwetu wewe ni Big Kate wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakati naanza kufanya mziki serious nikafikiria nijiite Big Kate. No, siwezi kujiita Big Kate kwa sababu hapa Tanzania. No, nikalibadilisha mwenyewe kutoka kwenye Big Kate mpaka Bonge la Nyau.
Yeah. Bonge la Nyau.
Ah, umepata story.
Nimepata, nimeridhika.
Story imetokea Benjamin Mkapa pale. Shule ya Uhuru pembeni hivi yani.
Yeah.
Yeah.
Unajua sisi watu wa Ilala. Mimi nimesoma primary shule ya Mchikichini nimeanzia. Broadis pembeni hivi. Alafu nikamaliza shule ya Ilala Kasulu. Umeelewa vizuri? Kwa kuna shule inaitwa Amana pale.
Mchikichini anapajua kwanza huyo.
Ndio namwambia sasa huyu tumekula sana chipsi kwa Barafaa.
Basi
Kuna sehemu moja inaitwa kwa Barafaa Ilala pale.
mimi sipajui.
Tamoshi, Mtaarusha, utabajua wapi bwana? Wewe mtoto wa Morogoro bwana.
Sipajui kwa kweli.
Sisi ndio watu wa kwanza kuona lami unajua.
Basi haya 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 haya.
Mtaarusha hizo hizo.
Yeah, back in the days. Umeona bwana, karibu sana Bonge la Nyau.
Da, shukrani sana.
Tulikuwa tunaendelea na story kwamba ya wewe kumwamini sana Barnaba na ukasema hii ngoma ulivyokuwa tu unaandaa tu ukamtwist ukaona Barnaba huyo hapa. Production amefanya nani Kitochi?
Production imefanya Bugali.
Buga B.
Bugali,
Bugali.
Buga Lee wa wapi?
Bugali, sasa hivi studio zake ziko Sinza.
Okay.
Lakini ashafanyaga kazi na Weusi, ashafanyaga kazi hata na Jux. Ni producer ambaye anafahamika.
Okay. Lakini tutarajie hivi karibuni pia ngoma kutoka kwa Amiga Tiger na wewe.
Yaani baada ya wiki mbili naachia nyimbo nyingine tena.
Na masiara, mbona inakuwa hasira sana au ndo?
No, unajua kwa kipindi kirefu nilikuwa nawakosea sana mashabiki wangu kwa kutoa kazi. Kwa hiyo sasa hivi nataka nikate ile kiu yao.
Okay.
Kwa hiyo back to back at least mwezi mmoja miezi miwili naachia nyimbo mpya.
Yeah, maana watu Ilala wamelalala kidogo.
Kwa mpaka mwezi wa 12 kabla ya mwaka huu 2019 kuisha utakuwa umeshatoa ngoma ngapi?
Moja.
Moja.
Yeah.
Moja.
Yaani na nyimbo moja ambayo ya kufungia mwaka ambayo inatoka mwezi unaokuja wa 11.
Ukiachilia mbali Kitochi.
Yeah.
All right.
Kwenye Kitochi unazungumzia nini humu ndani?
Okay, Kitochi ni nyimbo ya mapenzi, lakini title yake ilikuwa na mapenzi, na tulifanya hivyo kwa sababu ili kuteka attention za watu, kwa sababu mtu anaposikia Bonge la Nyau umetoa wimbo unaitwa Kitochi atataka kujua wamezungumzia nini, lakini all in all ni wimbo wa mapenzi ambao unataka unamhamasisha mtoto mzuri kumbadilisha kutoka katika hali fulani kumpeleka katika hali nyingine.
Yeah.
Unajua dada zetu wengi wamekuwa wanatumia simu za torch na nini, kwa hiyo nataka nimpe smartphone leo hii akijipiga picha naye ajishebedue ma Instagram na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo fulani wa inspiration, mapenzi mazuri ya kuenjoy. Yeah.
Umtoe kwenye kiswaswadu.
Yes.
Bonge la Nyau amekuwa ana entertain sana nyimbo za mapenzi kama ukisikiliza Aza, ukisikiliza hii hapa kipi tena kwa Mola niombe, yani uaminifu, unaonekana uko deep sana na shemeji yetu kwenye mahaba.
Uaminifu ndio hiyo.
Lakini kama unanifuatilia wakati naanza mziki nilikuwa nalalamika sana na teswa.
Ya, wewe ulianza na wengi walaghai.
Kwanza niliona wanawake hawafai.
Hawafai. Alafu sasa hivi
Nikaja katikati nikawa nateswa sana, sijui uaminifu, sijui nimekimbiwa wakati sina hela.
sana.
Lakini sasa hivi ukinisikiza tena kwa makini utaona kwamba nimerelax hivi, kwamba na enjoy mapenzi.
Umetulia. Ndio maana nasema huyu mtoto ulompata sasa hivi ndo mwenyewe.
Yeah, ndo mwenyewe.
Bwana, big shout out kwa shemeji yetu, nadhani unatusikiliza right now ukiwa kwenye gari tu hapo nje parking.
Yeah.
Sawa. Unajua speaking about walaghai jana, kwenye pita pita zangu za kula good time zetu nilikuwa na Leo John Caro nikamwona video vixen wako bwana kwenye ile ngoma ya walaghai, yule mtoto yule.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anaishi pande fulani za Ukonga, nilikuwa nakaa naye kitaa. Sasa jana nimekutana naye kwa tupazuri pale, nikamwambia wewe mtoto vipi upo? Nipo nini? Nikamwambia sijakuona video nyingine bwana tena. Sasa sijui ilikuwaje, mbona kumpa shaft tena video nyingine?
Da.
Mlipotezana?
Tulipotezana, alafu by the way unajua yule mimi nilikuwa sifahamiani naye.
Okay.
Yeah, mimi yani wengi walagai story yake nilishoot video, picha zake zikaungua. Sasa baada ya wakati nalalamika nishatumia cost, nitafanyaje tena video?
Yeah, sure.
Director sasa akaniambia usijali, tutairudia na mimi nitakuletea Vixen.
Okay.
Ndio akaniletea yule mtoto.
Okay. Sasa hivi kazidi kwa bomba.
Yeah.
Nimeona cheni ya Bonge la Nyau sasa pale kama sijaelewa vizuri.
Kuna kufuri fulani hivi.
Ini ili kufuli Bonge la Nyau hiyo cheni yako inamaanisha nini? Yaani ni style.
No, ni style, unajua ni kuwa tofauti, kuvaa mabling manini watu washazoea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo leo inavaa minyororo na makufuli nini.
But the way hata hiyo proof ambayo amepiga, unajua yani ina mikato fulani kama mtumba sio mtumba fulani, duka sio duka fulani, yani huwezi kuielewa yani.
Yeah.
Yeah, style ya tofauti nimeipenda.
Yeah.
Mimi nitakuja na funguo.
Msanii unatakiwa uwe hivyo sasa. Yaani kwamba ukionekana uwe na ile star look. Bonge la Nyau, umezaliwa wiki hii tarehe ngapi?
Tarehe 24.
Leo ni tarehe 26.
6.
Ina maana una siku mbili toka umezaliwa, au sio bana?
Yuko kwenye wiki yake.
Upo kwenye wiki yako ya kuzaliwa kwako, au sio bana eh?
Naam, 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 naam.
Basi haina noma mwanangu. Kama vipi wewe, hebu Salim mfumbe macho Bonge la Nyau dakika 0 hapo.
Nini fumbe macho nikaandaa surprise.
Hapo akamletea surprise
Kuna surprise?
Kuna surprise.
eh.
Yaani humu unaondokaje hivi hivi?
Kweli? Bana, yasije yakawa maji jamani, tafadhalini.
Humu kuna surprise maji studio. Usiangalie kule sasa wewe. Wewe niangalie mimi tu. Sasa wewe fumba macho. Sasa tukao tunakuletea bebi wako au mtu ambaye hujamuona siku nyingi.
Mkinimwagia maji nakimbilia kwenye laptop huko.
Au labda tukakuletea bebi wako wala akakusurprise sasa sijui utajua wewe. Au sio? Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Lameck Bonge la Nyau.
Bwana
Happy birthday to you. Sasa wakati Arabic fulani hivi, yani umu kuliko kuna Bonge la Nyau mwingine kabisa tofauti tofauti tofauti.
kabisa. Na unajua hii nyimbo wakati natoa hata teaser yake watu wengi walikuwa, hata hivyo nilipata diss nyingi, unaimba na Khadija Kopa, mnaimba nini, unaelewa?
Naimba nini?
Lakini baada ya kutoka sasa watu ndo wakajua kulikuwa na kitu gani ambacho imebidi mimi na Khadija Kopa niipende. Na ni moja ya wimbo ambao umependwa sana maeneo ya pwani, ukizungumzia Mombasa, Tanga, Lindi, Mtwara, Zanzibar.
Yeah.
Yani imeshika paka nafasi za juu kabisa katika baadhi ya radio stations za maeneo hayo. Kwa hiyo ni mziki fulani ambao wa pwani, Arabic, mziki fulani mzuri hivi.
Okay.
Yeah.
Haina noma mzazi. Juzi tu umetoka kucelebrate birthday yako, nini ambacho tukitarajie kwenye mwaka mwingine ambao umeanza kwa Bonge la Nyau?
Bonge la Nyau mpya ambaye atakuwa anafanya sana kazi, sio kukaa kimya kama kipindi cha nyuma, hivyo tu yani, kwa sababu na kazi nyingi sana ambazo zinabidi watu wazisikie, na ndo nimeshaanza mchakato wa kutoa, na baada ya Kitochi pia kuna kazi nyingine itakuja. Kwa hiyo Bonge la Nyau mpya nahisi amezaliwa.
Okay. Iwezavyo. Ngoma tamu mzazi, ya kikubwa yani.
Yeah.
Ngoma fulani hivi ya kikubwa imeshiba. Na mrejesho unaonaje toka ambapo imetoka mpaka sasa hivi?
Mrejesho ni mzuri kwa sababu ni wimbo ambao nimepata sana maoni mazuri kupitia huo wimbo, umeelewa?
Yeah.
Na moja ya nyimbo nzuri inabidi upate maoni mazuri.
Okay.
Hamna mtu yote aliniambia bwana mbaya au hivi, no.
Yeah, very true.
Na watu wengine wanasema umerudi katika kufanya muziki ambao unauwezea zaidi, unajua, sababu watu wengi wanapenda kunisikia katika muziki ya taratibu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mrejesho wake ni mzuri all in all, na video imeshatoka, iko YouTube.
Okay.
Kwa mtu ambaye hajabahatika kuona anaweza akasubscribe YouTube channel yangu ambayo ni Bonge la Nyau. Alafu kuna kile kichupa pale kati.
Okay. Yule anasema mimi naitwa Petro kutoka Mbeya Inyala. Kwa msanii mdogo akitaka kufanya kazi na wewe inakuwaje? Naomba nifahamishe Bonge la Nyau.
Okay, inawezekana. Inawezekana kipaji chake tu, yani uwezo wake wa kuimba ukiniimpress mimi inawezekana, lakini sio rahisi.
Au sio?
Yeah.
Nataka kufahamu mipango zaidi ya Bonge la Nyau. Kuna kipindi ulikuwa uko serious sana na mziki bro. Kipindi cha wengi walagai, yani ulikuwa uko very serious, ukai tena pembeni, lakini katikati ulisumbua watu wengi, ukafanya system nyingi tumepigiwa. Nyingi sana sana sana, kwa sababu hakukuwepo na rapper Bisho.
Yeah.
Unajua?
Unajua kilichotokea kwamba wakati naanza mziki nilikuwa na speed fulani kubwa sana ya mziki, kwa sababu kabla sijatoka nilikuwa nakaa sana studio.
Unatuahidi nini sasa? Okay.
Kwa baada ya yale mafanikio kuna mambo mengine ambayo yalikuja ambayo ni familia, kuanzisha mambo mengine tofauti na mziki na nini, na ukiangalia nilikuwa sina management.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ni ngumu sana kujigawa, mimi na mimi ndo nifanye video, nikarekodi, na mtoto tayari nishapata bebezi kama hivyo. Yani unajua, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaingiliana na maisha yangu ya mziki, na ndio maana kuna kipindi pia hata utoaji wa nyimbo wangu ulikuwa una delay, naweza kukaa mwaka mzima sitoi nyimbo.
Yeah, okay.
Lakini naweza nikasema nimetubu. Na ndio maana leo nimesema nimekuja kusherehekea birthday yangu hapa, na amezaliwa Bonge la Nyau mpya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanapenda mziki wangu waendelee kunifuatilia, wakae karibu na mimi, na vitu vingi.
Safi sana.
Na EP inakuja ya nyimbo 4 ambayo itatoka January, na kabla ya mwaka hujaisha na video tayari ambayo nishashoot, itatoka audio na video yake mwezi wa 11.
Safi. Safi.
Yeah.
Safi.
Kwa mambo mengi mazuri yanakuja kutoka kwa Bonge la Nyau, expensive rapper kutoka Kariakoo.
Safi.
Na unajua anavyosema expensive anamaanisha kwa sababu mwaka 2015 Bonge la Nyau alikuwa anaishi kwenye apartment ya hoteli.
Yeah man.
Believe me. Huyu jamaa alienda kumfanyia interview akamwambia, mzazi uko wapi? Mimi niko hotelini. Akamwambia, sasa hotelini umeenda kufanya nini? Akamwambia, ndo maisha yangu.
Yeah.
Yaani ndo naishi, yani nimeamua, yani kuna muda Bonge la Nyau anatafuta hoteli nzuri, anakaa mwenyewe, anajiachia. Sasa hiyo nazungumzia 2015, yani kama miaka 4 nyuma.
4 nyuma, yeah.
Sasa hivi unafikiri inakuwaje? Sasa anaweza kaenda Dubai au Mombasa akachill. Kwa anaposema expensive rapper anamaanisha. Mimi nikupongeze tu Bonge la Nyau, ngoma kali, kali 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 sana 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 sana. Tutarajie collaboration ipi tukimtoa Barnaba hivi karibuni, labda mwaka unaoanza?
Collaboration ziko nyingi na nyimbo na Jose Chameleone.
Safi.
Yeah, sema bado sijashoot.
Wow.
Yeah, na nyimbo nyingine ambazo pia ni surprise kwa sababu bado kuna vitu fulani havijakamilika lakini zitatoka, ila ninachomaanisha kwamba sasa hivi nimejipanga kwa sababu pia watu walikuwa wanasema hatumsikii Nyau peke yake, kila nyimbo collaboration. Kwa hiyo na EP ambayo itakuwa na nyimbo tatu za kwangu mimi peke yangu na moja collaboration kubwa ambayo inatoka January na collaboration nyingine ambayo itatoka. Yaani na vitu vingi vizuri kwa mashabiki wangu ambao wanafuatilia muziki wangu. Kwa hiyo akae tu mkawakula, makolabo yapo. Japo sijaanza kufanya makolabo ya East, ya West, lakini kwa East kuna some collab ambazo nishafanya. Kuna demu wa Rwanda pia nishaimba naye nyimbo yake.
Safi.
Kwa watu watarajie tu muziki mzuri kutoka kwangu.
Alright.
Safi sana mwanangu. Safari hii tutakuwa tukuachi ngadu ngadu yani.
Kabisa.
Iliyo John Caro huyu jamaa inabidi tumkazie sana huyu. Umeona bwana, silalelale sana mwanangu. Leo ukiona kalalalala tu na mimi nitachukua namba yake leo, nitakuwa meneja yake wa nje. Nimpush push sana Lameck kwa sababu unafanya mziki mzuri na aina mziki ambao unaofanya sasa hivi watu tumeukosa kwenye game ya Bongo Flava. Alikuwa anafanya Mr Blue, unajua back in the days, eh? Ku rap kibisho na sasa hivi kaama mule kabisa.
Yeah.
Yaani hatuna marapa hao.
Bana.
Umeelewa vizuri? Sasa Bonge la Nyau inabidi uendeleze kidogo. Chochote cha kuambia Watanzania cha mwisho kwa kumalizia?
Okay, kwanza nawashukuru wamekuwa wakinisupport na wanaendelea kunisupport. Kitochi hapo imekuja, waisupport, waendelee kuiomba hapa, itachezwa au sio? Video yake ipo kama nilivyowaambia mara kwanza, iko YouTube, wa subscribe, wanipe maoni yao pia. Nawapenda na mziki mwingi mzuri utakuja na watausikia pia.